Baada ya Rigathi Gachagua kupotea mitandaoni na nje ya mitandao ya kijamii kwa takribani siku 4, hatimaye alivunja ukimya wake kwa kuomba msamaha kwa bosi wake Rais Ruto na kwa niaba ya mke wake. Aidha, Gachagua alihimiza Wakenya kukaa kwa amani na umoja. Haya yalijiri katika ibada ya kanisa nyumbani kwake Karen siku ya Jumapili.
The people of Kenya must remain peaceful and united and love one another. Specifically, I want to appeal to our brothers and sisters in the Rift Valley, where there are many communities who live there, to leave this contest to leaders.
Hii inajiri hata baada ya mawakili wa Gachagua kudokeza wako tayari kutetea tuhuma zinazomwandama mbele ya wajumbe na kukabiliana na wanaomtuhumu ikiwemo Rais Ruto. Mitandaoni usemi wa Gachagua uliibua hisia tofauti. Ahmed Nasir na ambaye ni mwanasheria kupitia Twitter alichapisha tetesi zake kuwa Ruto hana mamlaka ya kumsamehea Gachagua kwa kuwa tuhuma zinazomkabili hazimhusu Ruto. Mwingine hapa akisema hata Ruto akimsamehea Gachagua, wakazi wa Mlima Kenya hawatampenda tena, hivyo ni vyema amsamehe akiwa hayuko afisini. Kwa nini Uhuru Kenyatta amekimya wakati Mlima Kenya unaporomoka kisiasa hata baada ya Gachagua kukiri kuwa Uhuru ndiye mfalme wa eneo hili? Kwa maoni yako, ni bora Gachagua kuresign ama Rais Ruto amsamehe? Nijuze maoni yako kwa comment section. Kisha kwa unyenyekevu naomba tu like na kusubscribe kwa ripoti zaidi. Shukrani kwa kutazama.